Siku hii ya leo nilikuwa najiuliza kwa nini watu wengi wanataka kuwa waumini wa Lucifer kwa kutamani kuwa matajiri, alafu hawajui kuwa wanajifunga jela na kuyaweka maisha yao hatiani. Hivi ni kwa nini watu wanamwabudu Lucifer wanakuwa matajiri wakubwa duniani? Na kwa nini sasa hawana uhuru wa kuzitumia mali zao na kufanya wanachokitaka? Kwa wale wanaotaka kuwa wafuasi wa Lucifer, fahamu ya kuwa hakuna nafasi ya watu lele mama na wenye maamuzi ya kusuasua. Kama uko hivyo, basi wewe endelea kupambana tu na hali yako huku ukimwamini Mwenyezi Mungu. Hakika utafanikiwa. Na kwa wale ambao wao wanadhani wakiwa wanachama wa Lucifer na mambo ya wanyokee kwa kukidhi matamanio ya nafsi zao, kazi kwenu. Lakini unapaswa ufahamu kuwa unapoelekea hautarudi nyuma tena. Waswahili husema kiendacho kwa mganga hakirudi. Basi hata wewe ukienda kwa Lucifer, basi hautokuwa na nafasi ya kurudi nyuma tena na wala kujinasua. Wana ndugu, napenda kutoa angalizo mapema ya kuwa njia hii siyo ya kuijaribu wala kuifanyia mzaa au mazoezi, maana ni hatari sana kwa maisha yako kama hautokuwa makini. Kiukweli shida hazizoeleki, kwani kila siku huibuka kwa njia tofauti tofauti za kupata fedha. Inabidi upambane na hali yako kikweli kweli. Kama haujala chakula, kesho unaweza kula, lakini bora ule kwa kufanya kazi ya mateso kuliko kutamani kitonga ambacho huenda itakugharimu uhai wako. Sasa tuendelee na mada yetu. Watu wengi hupenda mteremko kwa kuwa matajiri bila ya kuhangaika. Wanataka kula kwa mrija huku walipiwe bili. Kwa ambao wanataka walale masikini waamke matajiri, tumia njia hii kama utakuwa mzoefu wa kuita viumbe au utakuwa na roho ngumu. Njia hii ni nyepesi kuliko zote, lakini na kutahadharisha, ni hatari sana kuliko zote, na ni njia ya mkuu wa mapepo yote. Na wapa njia hii, lakini pia na wapa angalizo kali sana. Chonde chonde chonde, kama hauna roho ngumu usije ukajaribu, kwa sababu ukija kujaribu kisha ukaishia njiani na ukakosea masharti, kitakachokupata siwezi kukielezea hapa. Maandalizi ya kumwita Lucifer: ya kupasa uchore chini ishara au alama ya sako au nembo ya Lucifer kwa kutumia unga mweupe, unga utokanao na majani yaliyochomwa porini, kisha katikati ya mchoro wa sako weka muhuri wa Lucifer. Na uwe umeandaa mishumaa mekundu ambapo utaiwasha kila kona ya mchoro wa sako, kisha utachora mchoro wa sako mwingine ukitumia unga mweupe wa mahindi, ambayo mchoro wa sako utauzungushia mishumaa meupe kwa ajili ya ulinzi wako. Baada ya kumaliza zoezi hilo, utakuwa umeandaa glasi yenye damu ya mbuzi dume ambayo utakuwa umeiweka katikati ya muhuri wa Lucifer. Zingatia wakati unafanya hayo, uwe umevaa mavazi mekundu na usiwe umevaa saa, pete, hereni wala cheni. Yaani usiwe na kitu chochote cha urembo mwilini. Baada ya kumaliza zoezi hilo la maandalizi, utaanza kutamka maneno haya kwa nguvu hadi atakapokuwa amewasili kiumbe huyo. Hakikisha kazi hii inafanyika porini kabisa, mahali ambapo sio rahisi mtu kufika na penye utulivu. Tamka maneno haya kumwita Lucifer, Auyal, Chameleon, Allison, Premi, Orient, Nairdu, Esmon, Estiot, Donachar, Kasmil, Sordinho, Peatham na Lucifer. Kumbuka huyu ni ibilisi mkuu kuliko wote. Kwa hiyo unapokuwa unamuita atakutekelezea kila kitu unachokitaka, lakini huenda hata yeye akahitaji kitu kutoka kwako, kama vile damu ya wanyama na mengineyo. Pia fahamu kuwa atahitaji umtii siku zote maishani mwako, na uwe tayari kutenda na kutii jambo lolote atakalo kuamuru. Fahamu kuwa kiumbe huyu hapendi kusikia kuwa Mungu ni mmoja, maana yeye anajiita ndiyo Mungu wa dunia. Hakikisha kwamba unapokuwa unafanya kazi na kiumbe huyu, basi utakuwa umejiunga naye moja kwa moja. Ina maana huwezi kufanya jambo lolote bila kumshirikisha. Na kiumbe huyo iwapo utamtumia kwa jambo lolote lile, atakufanyia kwa haraka iwezekanavyo. Mfano, ukihitaji kupata fedha, ukihitaji uwe maarufu mkubwa duniani, na pia ana uwezo wa kukukinga na jambo lolote baya litakalo kutokea. Kitu cha msingi na unapaswa ukifahamu Ni kuwa kiumbe huyu anaua. Ukitaka kuwa karibu naye basi yapaswa uwe na roho ngumu kweli kweli. Yaani usiwelele mama kama walivyo watoto wa Kinondoni. Ukiwa karibu na Lucifer, yani shaka ondoa. Fanya mambo yako kwa utaratibu, kwani yeye ana uwezo wa kukupa chochote ukitakacho. Hakika utaishi kifahari, utavaa, utakula, utasafiri unapopataka. Kwa ufupi, utafanya kila kitu unachokitaka. Lakini kumbuka ya kwamba utakuwa mateka wa huyu jini. Hivi haujawahi kuona watu matajiri wakubwa lakini hawana raha na utajiri wao? Usishangae kwa kutana na tajiri wa matajiri lakini hana furaha. Mavazi yake humdhanii kama ni mmiliki wa kampuni fulani, na hata kula yake yeye ni bora liende tu, ili mradi tumbo limejaa. Sasa utashangaa na utajiuliza maswali na hakuna wa kukujibu. Na endapo ukipaona sehemu wanazolala, yaani nafuu ya wewe unaelalia kipande cha godoro. Unamkuta mtu tajiri, mali anazo, majumba ya kifahari, magari lukuki, lakini furaha hana kwa kumgeuza mtoto wake ndondocha. Hana furaha kwa kumfanya mzazi wake msukule. Eti una hela lakini unaambiwa usiwasaidie ndugu zako. Yaani unaitwa bilionea lakini wadogo zako wanakosa hela ya ada mashuleni. Wengine wanakuwa wezi, wengine wapo mjini wanadanga. Lo, ewe mja wa Allah, mwogope Mwenyezi Mungu. Ngoja tuendelee na elimu yetu, maana elimu huondoa ujinga na kukupa maarifa. Pia jini huyu hataki useme Mungu ni mmoja, maana yeye ndiye anajiita Mungu wa dunia, kwa sababu kila unachokitaka atakupatia. Kila kitu utapata, mambo yako yatakuwa mazuri kweli kweli, maisha yatabadilika, lakini fahamu ya kuwa utakuwa mateka na utapata matatizo makubwa sana endapo ukijaribu tu kumsaliti. Hata kama ukiona mambo yamekushinda, ya kupasa ukubaliane nalo tu, kwa sababu yeye hana mswalia mtume na mtu atakayemsaliti. Na ndiyo maana nilisema inabidi uwe na roho ngumu. Pia kiumbe huyu utakapokuwa naye utakuwa na uwezo wa kusema unahitaji kwenda mahali fulani, iwe Marekani, iwe Uarabuni, iwe Uingereza, kote huko utafika. Lucifer atakupeleka. Yaani ana uwezo wa kukupaisha na kukupeleka mahali bila kutumia usafiri wa aina yoyote ile, kwa sababu jini huyu ndiye kiongozi wa majini wote duniani na yeye ndiye anayewaongoza. Pia jini huyu ana uwezo wa kufanya kazi yeyote ile, iwe nzuri au mbaya, hata kama utahitaji nguvu za kiroho, yani nguvu za kimiujiza, lakini kwa njia ya udanganyifu, kwa sababu mbele ya umati wa watu au kanisani utasema Mungu ni mmoja, utakemea na kusema utapona kwa jina la Yesu au kwa jina la Mungu, lakini ni siri yako moyoni, huku ukifahamu kuwa anayewaponya ni huyo kiumbe ambaye lengo lake ni kukupa wewe kipato. Baada ya kumaliza kazi ya kumuita porini, atakuja kukupa yeye mwenyewe utaratibu jinsi utakavyokuwa unamuita na atakuelekeza hivyo. Tafakari, je, upo tayari kuyakabidhi maisha yako kwa Lucifer? Jibu unalo mwenyewe, lakini fahamu kuwa ukitaka kuwa karibu na Lucifer utayatoa maisha yako rehani, kwani hautopata nafasi tena ya kufanya utakacho. Muda wote utamtii na kutenda atakalo. Kwa upande wa dini zote mbili zinapinga watu kujihusisha na imani au kuwa wafuasi wa Lucifer, na pia zimemweleza vizuri kwa kutabanaisha kwenye upande wa Biblia. Mathayo ya 4 mlango wa kwanza mstari wa 4 inasema, Ibilisi aliongea, alimjaribu Yesu. Hivyo Ibilisi sio kiumbe wa kubuniwa tu au alama ya uovu, ni kiumbe wa kiroho aliye mwovu. Mwanzo Ibilisi alikuwa kama malaika wengine watakatifu tu, na ndipo alipokuja kumwasi Mungu kwa sababu ya kiburi na kufukuzwa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa mtazamo wa dini ya Kiislamu, shetani ni kiumbe aliyeashiria uovu. Mambo yote maovu yanatendwa na wanadamu wanaomfuata shetani. Kurani tukufu imebainisha mambo mengi maovu yaliyoharamishwa wanadamu. Wanadamu wanaotenda maovu duniani wanasemekana kumwiga shetani kwa kuifuata njia yake iliyopotoka, mbali na shetani mwenyewe kama kiumbe. Korani tukufu inamtambulisha shetani kuwa ni adui wa mwanadamu aliyeahidi kumpotosha kwa kumshawishi kuasi mema na kutenda maovu. Mojawapo ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia imeeleza kwamba shetani anazunguka ndani ya mwili wa mwanadamu kama vile damu inavyozunguka mwili wa mwanadamu. Shetani amefananishwa na damu iliyoko ndani ya mwili wa mwanadamu kutokana na uwezo wake aliyokuwa nao wa kufikia viungo vyako vyote. Hivyo basi daima mwanadamu anapaswa kuwa makini na mwangalifu wakati wote ili kuepukana na ushawishi wa sheitani. Tukutane tena wiki ijayo Katika elimu nyingine, jinsi ya kumwoa jini au kuolewa na jini muishi pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mawasiliano unaweza kumpigia Dr. ShafiitheDon kupitia simu namba 0692 00 75 75 au unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz.